Kwa hiyo niwaombe hawa walioanza vizuri katika kukusanya mapato ya ndani, imani yangu kwamba wataendelea kwa spidi hii nzuri, isije ikawa kinyume chake kama kilichojitokeza mwaka wa jana. Lakini mapato ya ndani ya halmashauri kimkoa kwa kuzingatia wingi wa mapato. Kwa hiyo mkoa ambao umeongoza katika ukusanyaji wa mapato ya ndani katika kipindi hichi mpaka Septemba 30, 2019, mkoa uliongozwa kwa pato ghafi, yani kwa wingi wa mapato bila kujalisha asilimia, ulikuwa ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya shilingi bilioni 39.53, na mkoa wa mwisho ambao kwa pato ghafi kwa wingi wa mapato, mkoa wa mwisho ulikuwa mkoa wa Kigoma ambao umekusanya shilingi bilioni 2 tu .12. Kwa hiyo mkoa huu halmashauri zake zote, mkoa mzima halmashauri zake zote, miezi mitatu wamekusanya shilingi bilioni 2.12, wakati kule nimezungumza jiji la Dodoma imekusanya bilioni 13. Hawa mkoa mzima na halmashauri zao zote wamekusanya bilioni 2.12. Kwa hiyo kwa pato ghafi hawa Kigoma hapa wameonekana ni wachovu kuliko wote kwa pato ghafi.